Napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru wakurugenzi wa makampuni mbalimbali, wadau wa maendeleo kutoka taasisi mbalimbali ambao mmetutembelea leo kuja kulia nasi kwa kutuunga mkono kwenye mapambano ya ugonjwa wa korona ambao kwa sasa umeingia hapa nchini Tanzania. Wote mnakumbuka Mheshimiwa Rais alipotangaza kwa mara ya kwanza kwamba taifa letu limeingiliwa na ugonjwa huu. Na wakati huo tulianza kupata mgonjwa mmoja, na leo hii tunaposimama mbele yenu tulikuwa na wagonjwa 24. Tunafurahi kusema kuwa kati ya hao watano wamepona. Lakini tunasikitika kusema kwamba mmoja miongoni mwao ametangulia mbele za haki. Kwa idadi ya wagonjwa ambao tunao sasa ni 18. Lakini pia tunapoendesha zoezi hili, wale wote ambao wanakutwa na maambukizi huwa tunawatafuta wale waambata wao ambao walikuwa nao siku hiyo, wakati huo, kwa lengo la kufuatilia afya zao ili tuweze kujiridhisha. Sasa tunao Watanzania wenzetu ambao tumewaweka karantini wapatao 396. Lakini hawa 396 ni pamoja na wageni ambao wameingia nchini kupitia njia ya ndege pamoja na magari kutoka nje ya nchi yetu na kuingia hapa nchini. Hawa wote 396 ambao tunafuatilia afya zao kila siku kutoka siku walipoingia kwenye karantini, tunafurahi kueleza kwamba wanaendelea vizuri, hatujabaini maambukizi yao. Lakini muhimu tukatimiza maelekezo ya Shirika la Afya Duniani kwa kuwapima kila siku kwa siku zote 14, tuone kama miongoni mwao anaweza kujitokeza mwingine ana maambukizi haya. Ndugu wa Tanzania, serikali yenu inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kukabiliana na ugonjwa huu. Jambo kubwa ambalo sasa tumejikita kwanza kutoa elimu kwa Watanzania, kwa kila Mtanzania kwanza kujua kwamba tatizo hili ni kubwa na limeingia nchini. Wajibu wetu kama Watanzania kila mmoja ni kuchukua tahadhari ya kina. Tumetangaza hatua mbalimbali za kuweza kuzuia maambukizi haya kuingia pia kwenye jamii yetu, ikiwemo na kunawa maji ya mikono kila mahali unapokwenda, kupaka vitakasa mikono kila mahali unapotaka kuingia, lakini kuvaa vile viziba uso mask ili visaidie kupunguza wewe kuambukiza wengine, lakini na wewe pia kupokea maambukizi. Kwenye eneo hili tumesema pia misongamano isiyokuwa muhimu si lazima iwepo, lakini mengine tumezuia moja kwa moja. Maeneo yote ambayo tumeyatangaza tunaendelea kusimamia, lakini na Watanzania waendelee kujiepusha kutofanya hayo ambayo tumeyatangaza. Tunaendelea kushauriana maeneo mengine ambayo si muhimu sana yafanywe. Kufunga harusi sio muhimu sana kwa sasa, watu wajiepushe. Kuingia kwenye maeneo ya mikusanyiko sio muhimu sana, watu wajiepushe. Tunajua kuna maeneo nyeti yenye maduka, hospitali, lakini kwenye masoko, kwa lengo la kutaka huduma, basi wale wote wanaokwenda kupata huduma wazingatie umbali kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Tunatamani tuchukue hatua zaidi, lakini tunaendelea kufanya tathmini ya maambukizi Na kwamba tutaendelea kuchukua hatua kadiri tunavyofanya tathmini kwa lengo la kuepusha Watanzania kwenye janga hili. Tunajua Watanzania wetu wengi tunaishi kwa kupata leo na kula leo. Tukizuia moja kwa moja tunaweza kutengeneza tafurani ya hali ya juu. Lakini tunafurahi sana tunaona kupitia vyombo vyetu vya habari, kwanza vyombo vyenyewe vikitoa elimu kila siku kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, ili kuendelea kuwapa tahadhari wananchi na kila mmoja kumtaka achukue tahadhari. Tunavishukuru sana vyombo vya habari kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tunashukuru pia wasanii wanaotumia nafasi yao ya kuelimisha jamii kwa kutunga nyimbo za kuhamasisha jamii kuchukua tahadhari. Lakini pia eneo ambalo leo linatukutanisha hapa ni eneo ambalo nitataka kwa kweli nionyeshe shukurani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwenu wadau, kwenu wafanyabiashara, kwenu wapenda maendeleo, kwenu mnaoudhika jambo hili kuendelea, mliotoa michango yenu kwa kuchangia kuisaidia serikali kuongeza upana wa mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu kwa kutoa michango yenu ya dhati kabisa, tena mikubwa ambayo sisi kama serikali hatukufikiria. Nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, lakini na Watanzania wote kuwashukuru sana sana kwa michango yenu mikubwa ambayo leo mmeiwasilisha hapa mbele yetu. Na naamini vyombo vya habari vitawasikiliza, Watanzania watasikia mchango wenu ambao mmeutoa kwetu sisi. Leo hii tumepokea jumla ya mchango wenu wa thamani ya bilioni 6.126. Jambo hili si dogo. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana. Wote mmepata nafasi ya kuja kueleza hisia zenu, sisi tumepokea. Wote mmepata nafasi ya kueleza na kuuambia umma wa Tanzania na kusisitiza umma wa Tanzania kuchukua tahadhari. Leo mmetoa pale mlipoziweka fedha, vifaa mbalimbali ambavyo vingeweza kufanya shughuli nyingine kwenye makampuni yenu, kwenye familia zenu, lakini mmeona kubaki na kitu hiki wakati wa Tanzania wanaumia si jambo jema. Kwa mapenzi yenu mkasema acha tuungane na serikali kwa jitihada ambazo wanachukua ili tuweze angalau kufanya msambao huu wa ugonjwa huu uweze kufikia mwisho. Narudia tena kuwashukuru nyote. Naweza nisimudu kutaja makampuni yote, lakini tumeona Barrick Twiga mmekuja hapa mmetoa mchango wenu. Tumeona Taifa Gesi mmekuja hapa kutoa mchango wenu. Huawei Company mmekuja hapa kutoa mchango wenu. Puma Company mmekuja hapa kutoa mchango wenu. Asasi za kiraia Azaki mmekuja hapa, pamoja na wale wote waliounga mkono mmekuja hapa kutoa mchango wenu. Mheshimiwa Rostam Aziz, kama mfanyabiashara umetoa na wito kwa wafanyabiashara wengine kuungana na jitihada hizi mnazozifanya kuifanya Tanzania kuondokana na kuendelea kwa maambukizi haya. Naamini kampuni zote zilizokuja hapa na taasisi zote zilizokuja hapa nimezitaja, labda kama kuna nyingine nimeisahau. Tunawashukuru sana sana sana. Ujumbe wenu kwa Watanzania wa kuendelea kuiunga mkono serikali, sisi tumefarijika vile vile. Jitihada zenu za kuona kwamba jambo hili linahitaji kuongeza mapambano, ushauri wenu wa kuendelea kuchukua hatua mbalimbali tumeupokea. Na mchango huu mlioutoa unaoratibiwa na kamati tatu. Kamati ya kwanza ni ile kamati ya kitaifa inayoongozwa na Waziri Mkuu, inayojumuisha mawaziri wa pande zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Itapata taarifa na itatoa maelekezo kwa kamati nyingine mbili ambazo ni kamati ya makatibu wakuu inayoongozwa na katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano wa katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Makatibu wakuu hukaa sasa na kuweka utaratibu mzuri wa namna ya kutumia fedha hizi kama nchi. Lakini tunayo kamati ya wataalamu ambao ni madaktari. Hawa ndio wanaotueleza hali halisi ya kila siku. Kwa hiyo nataka niwahakikishie michango hii itafikishwa kwenye kamati zote tatu na itaandaliwa utaratibu mzuri kupitia kamati zote tatu, na uratibu huo utanufaisha taifa zima, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ili tuzuie kabisa uwezekano wa maambukizi haya kuendelea. Kama ambavyo nilisema na kusisitiza, taarifa zote za mwenendo wa ugonjwa huu zitatolewa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu au Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Ndugulile. Na sasa hivi sehemu ambayo maambukizi ni mengi ni mkoa wa Dar es Salaam. Mgonjwa ambaye tulimpata Arusha amepona, na sasa Arusha hatuna mgonjwa. Mgonjwa ambaye tulikuwa naye Kagera amepona, na sasa hivi Kagera hatuna mgonjwa. Tumepata mgonjwa mmoja kutoka Mwanza, anaendelea vizuri na afya yake inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu. Miongoni mwa hawa wote hakuna ambaye ana hali mbaya sana, wote wanaweza kujieleza, lakini wanaendelea chini ya uangalizi wa madaktari. Lakini mkoa ambao sasa tunauangalia kwa macho yote ni mkoa wa Dar es Salaam wenye maambukizi karibu mengi. Na wasihi sana wakazi wa Dar es Salaam kuzingatia masharti haya. Lakini kwa kuwa basi maambukizi haya walio wengi kila tunaowapima tunapata maambukizi ni wale ambao wanatoka nje ya nchi kuingia nchini, na au Watanzania walienda nchi za nje kuingia nchini, na tumegundua sasa kumbe maambukizi mengi yanaletwa na wanaokuja kutoka nje. Tulichofanya ni kudhibiti mipaka yote. Viwanja vya ndege vimejifunga, kuna ndege zinaingia, kama ziko ni za mizigo peke yake, ambazo pia hakuna abiria, mapilot wanabaki huko huko. Sasa tuko kwenye barabara. Nataka niwape taarifa wa Tanzania, wakuu wa mikoa na kamati zao za ulinzi na usalama kwenye mikoa yote kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya na kamati za ulinzi za wilaya zinasimamia kwa kina kwenye mipaka wale wote wanaoingia kutoka nje ya nchi lazima wakubali kukaa karantini siku 14 kwa gharama zao, na tumeshaandaa maeneo hayo. Lakini waziri wa afya tumemweka station jijini Dar es Salaam ashirikiane na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama kufanya ufuatiliaji wa kina wa kuhakikisha kwamba maambukizi hayaendelei tena. Lakini pia wananchi waendelee kuunga mkono jitihada za kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam ili kuepuka kusambaa kwa ugonjwa huo. Na hawa wote tunaopeleka kwenye maeneo haya ya karantini, si tumenayo maeneo matatu. Kwanza, ziko hosteli ambazo utakaa bure kwa wale ambao wana uwezo, lakini chakula juu yao. Lakini mbili, tunazo hosteli ambazo zina gharama kidogo ndogo, lakini pia hoteli tumezichagua, sio kila hoteli, ili tumudu kusimamia, na tumeweka ulinzi wa masaa 24 wa jeshi la polisi. Hakuna, ukishaingia hutoki mpaka siku 14, huduma zote ndani. Tusingependa ukae hapo alafu jioni uzagae tena alafu Tupate tafurani tena ya kuongeza maambukizi. Watanzania, naomba tushirikiane kutuambia, kutupa taarifa pale ambako una mashaka na jirani au maeneo mengine ambayo kuna mtu ameingia na hujafahamu kama kweli tumejiridhisha juu ya afya yake. Tumeanza kuona Watanzania mnatuambia. Tutaendelea kupokea ushauri wenu, tutaendelea kufuatilia maeneo yote, tutaendelea kusimamia yale ambayo tunayafanya kwa sasa kwa lengo moja la kuondoa maambukizi kwenye jamii yetu. Kwa kweli nitaendelea kusema na kurudia na kurudia, lakini na wale ambao pia wanayo nia ya kuendelea kutuchangia, naomba niwasomee akaunti ambayo pia tunaitumia kupokelea michango yenu. Tunayo akaunti ambayo tumeifungua Benki Kuu yenye jina la akaunti inaitwa National Relief Fund Electronic. National Relief Fund Electronic. Akaunti hiyo yenye namba 9921159801 ndio ambayo tunaitumia kupokelea michango. Naamini wenye vyombo vya habari wataiweka hii hata kwenye television, ipite pale kwenye sura ya kioo chetu cha television, ili yeyote ambaye ana nia ya kuchangia anaweza kuweka hapo. Nirudie tena kuhakikishia kwamba michango yenu itatumika kama ilivyokusudiwa, na tutasimamia matumizi ya fedha hizi ili ziweze kuongeza vifaa vya kusaidia kujikinga na maambukizi. Tufikishieni salamu kwa waambata wenu kwenye makampuni yenu, kwenye familia zenu. Salamu zetu za shukurani kwa mchango wenu. Endeleeni kuhamasisha majirani zetu, makampuni jirani na wakuu wa taasisi mbalimbali kwamba huwa baada ya wiki mbili huwa tunakuwa na session kama hii moja. Kwa hiyo inawezekana mwingine ameona leo na anatamani aje kukabidhi mbele ya sura ya Watanzania. Tutawatangazia tarehe kupitia Wizara ya Afya, na Wizara ya Afya ndio inaratibu, halafu inaleta inakuja hapa. Niendelee kumshukuru Waziri wa Afya, Naibu Waziri wa Afya, Katibu Mkuu wa Afya, Mganga Mkuu wa Serikali, wataalamu wetu madaktari kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya sasa siku hadi siku, na kwa sasa 90% ya muda wao wanautumia kufuatilia mwenendo wa ugonjwa huu hapa nchini. Tuendelee kuwapunguzia mzigo mkubwa wa uratibu, lakini tuendelee kuwapa taarifa zenye uhakika na wao watazifanyia kazi ili tuendelee kuratibu kwa pamoja. Tanzania bila korona inawezekana. Tanzania bila korona inawezekana. Tanzania bila korona inawezekana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wote ambao mmetoa mchango wenu wa kuiunga mkono serikali ili iweze kupambana na kuenea kwa ugonjwa huu. Asante sana kwa kunisikiliza.
COVID is real. It's a serious disease. It's shaken the world and is now in Tanzania. So we must take it very seriously. We at Randgold, now Barrick, we have the experience of standing by our partner host countries. And we want to invite everyone not to stop working, not to be scared, to continue delivering on our economic promises in the country. We've already, around our communities, we've established washing stations, and we intend, on top of this donation today, to mobilize our contractors. I'm talking under the control of our leader, the Minister Biteko. We'll organize the contractors also to help the government in the fight against This COVID.
Nchi yetu inapitia katika mtihani mkubwa. Kama nchi zote duniani ziko katika matatizo hayo hayo, na sisi tumepata matatizo hayo ya maradhi mabaya ya corona. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wetu John Pombe Magufuli. Ametuongoza katika matatizo haya kwa nidhamu kubwa, kwa ufanisi mkubwa, kwa busara na kwa hekima, na kutuepusha kuwa na taharuki kama tulizoziona katika nchi zingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze na wewe kwa kuongoza kamati hii ambayo imefanya kazi kubwa sana katika kukabili maambukizi ya ugonjwa huu mbaya wa corona. Pia nimpongeze Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri, na katika kusaidia kwa upande wangu ili kwa namna moja au nyingine niongeze nguvu katika mapambano haya. Mimi kama Rostam Aziz ninajitolea shilingi bilioni 1.
Tunaishukuru serikali kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba inaendelea kutupa uongozi mzuri katika maeneo mbalimbali ambayo yanasaidia katika kutoa mwelekeo wa kupambana na hili tatizo la corona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama kampuni ya Taifa Gas, kampuni yetu ni kampuni ya huduma. Tutaendelea kujitahidi katika kipindi hiki ambacho kuna shida nyingi ambazo zinalikabili taifa, kuhakikisha kwamba huduma zetu zinawafikia wananchi kila pale inapowezekana, kwa kuhakikisha tunawalinda wafanyakazi wetu vizuri na kuhakikisha kwamba wale watu wote walioko kwenye mlolongo wa kuhitaji huduma zetu wanalindwa na wanaweza wakahudumiwa vizuri.
It's a great honor to be here. We are pleased to support the government in preventing COVID-19. As an ICT company, we provide 3 video conferencing systems already deployed in major meeting rooms to support the government leaders in sharing information from point to point instantly, without any physical contact, and to monitor and control situation which happened in the front line without any delay. We also provide 6 thermal imaging temperature monitoring systems, which will be deployed in major transportation junctions to ensure large-scale, fast, and precise temperature measurement and automatic alarming. This will help government officials to minimize the risk of infection by manual operations.
Your Excellency, enough has been said about this disease which has inflicted the whole world. We have to come together in good and bad days. Until this COVID-19 is defeated, we'll stand by you, we'll stand by your government, we'll stand by the people of Tanzania, because we are together. Tupo pamoja. Puma Energy Tanzania, we will start today with a pledge of 50,000 liters of fuel to support all the activities government will embark on, from ambulances, government vehicles, and a lot of other activities that we know that you have to embark on as a government to defeat this COVID-19.
Kwetu sisi wanaazaki, janga hili limemgusa kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine. Moja kwa moja naomba nishukuru sana uongozi wa nchi yetu chini ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa kutoa uongozi makini, mahiri, na ofisi yako Waziri Mkuu kwa kuweza kufanya uratibu wa nchi nzima katika kupambana na hili janga, lakini pia Kwa Wizara ya Afya kwa kutoa taarifa zilizo sahihi ambazo sisi zimetuwezesha kufikia wananchi wengi zaidi na walioko pembezoni, kuhakikisha kila mwananchi anawajibika kwa namna moja au nyingine. Tunaleta mchango wetu wa fedha takriban shilingi milioni 79, na tunaahidi kuendelea kusikiliza yale yote ambayo serikali itataka tuyafanye. Tuko tayari kuendelea kutoa uzoefu wetu na kutoa nguvu kazi kutoka kwenye sekta yetu iweze kusaidia jitihada za serikali katika kupambana.